Basically amekuja FNL anapata hongera zake leo kutoka kwenye show ambayo anakuja sana kutambulisha kazi zake tonight.
Yeah, man. Eh, ndio, ndio.
Hongera mzee baba, au sio?
Sana, nashukuru sana.
Yeah man, it's a great thing especially kwamba umehustle na umeipata mwenyewe. Niliposikia ulikuwa unasema kwamba connections za Ommy Dimpoz hazijakusaidia kabisa kwenye kuipata hii tuzo, eh?
Bwana.
Kuna kauli ambayo utaiongea, usiongee kibaya ikasound tofauti.
Mimi nilikuwa nimeishia hapo.
Okay, kwamba kuna watu ambao waliongea maybe hii imesababishwa Naomi nikashinda, yani sio kura za wananchi wala sio mimi kuchaguliwa kwenye category ile kikawaida.
Na subiri, kwa nini waongee hivyo?
Kwani unamkataza mtu la kuongea?
Kitu gani kiliwapelekea wao waseme kitu kama hicho?
Nafikiri ni kila mtu anaongea kile ambacho anajisikia. Mbona wengine wananipa pongezi nyingi ambazo ni zaidi yako?
Yeah. I think he deserves pongezi zaidi kuliko maswali ni kwa nini ameshinda au ameshindaje. Wewe unaonaje Bio?
Ila hata mimi acha ashinde tu kwa sababu Insta yake kwa kila saa tu vote for me, vote for me. Kapambana sana Mwenyezi.
For me, for me, for me nyingi. But anyway, issue ambayo inazungumziwa zaidi na maswali mengi nayopata ni kuhusiana na yeye na Official Lyn na Kim Nana.
Ndio.
Umeona bana, awali story nilivyokuwa naisoma ni kwamba Nedy alikuwa anatoka na Kim Nana.
Eh. Aha. Eh bwana.
So ex, nisikilize kwanza alafu utakataa au utakubali kwa sababu si unapata nafasi ya kukataa na kukubali.
Ndio. Eh.
So basically baada ya kuachana na Kim Nana au sijui kama waliachana, I don't know. Kim Nana alichukuliwa na mtu mwingine na huyo mtu pia ashaikuwa na Official Lyn, huyo Lyn.
Eh bwana. Eh. Eh. Eh bwana.
So Nedy kuwa karibu na Official Lyn kama kulipa kisasi, ndio jinsi ambavyo hiyo story ilivyoandikwa na ilivyonifikia mimi.
Eh. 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 Kama kalipiza hivi.
So yeah, kama amelipiza hivi, ni kazi yangu mimi kukuuliza, kwa sababu nisipokuuliza nitakuwa sifanyi kazi yangu mwanangu.
Eh, na nafikiri ndio.
So I have to ask you what's going on.
Nafikiri naweza kujibu.
Yeah, unaweza kujibu.
Sijawahi hata kukutana na Kim Nana. Yaani yeye mwenyewe nafikiri anaweza kusema hilo. Sijawahi kudate naye, sijawahi hata kukuwa na mawasiliano naye yoyote.
Right.
Sifahamu chochote kuhusiana na hilo.
Yeah.
Na ukaribu wangu mimi na Lyn haukuwa ukaribu wa kusema labda tulijuana kwa ajili ya kitu fulani ama kitu fulani.
Yeah.
Hakuna chochote kibaya, ni urafiki kama mimi niliyokuwa nao wewe. Nafikiri hili niliweke sahihi kabisa.
Alafu ile picha kama ya chumbani hivi. Niliiona mimi bwana.
Uliona wewe picha kama chumbani hivi.
Kama ya chumbani hivi.
Sasa ameshasema ni mshikaji wake, wewe kwenda chumbani kwake pia sio issue, right?
Ndio yeye aseme hapa.
Kwenda chumbani kwa Official Lyn sio issue NEDY Music.
Chumba gani?
Aha. Chumba gani mbili uliona hiyo picha wewe?
Picha nimeona ile.
Mbona msingizia NEDY Music bana?
Ni kweli mimi naongea kwa niaba ya wanazengo mzangu, nimeona picha kama ila fresh bwana.
But anyway, turudi kwenye swala la msingi.
Eh.
Tulikuwa tunazungumza one time kuhusiana na NEDY Music kutoka kama solo artist na alifanya vizuri sana, akaja akasainiwa PKP, akaendelea kufanya vizuri. Right now he's rolling as a solo artist na anazidi kufanya vizuri. 2019, what you got planned homeboy? Mtu ambie 2019 itakuwa ni mwaka mkubwa.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.